Yassir wala wabashir, yassir wabashir, fanya wepesi na toa bishara njema. An Anas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas radhi za Allah ziwe juu yake, anin nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa mtume swala na salamu ziwe juu yake amesema, yassiru, fanyeni wepesi, wala tuassiru, wala msifanye ugumu. Hizi hadithi kama zinafanana katika maana. Yassiru, fanyeni wepesi, wala tuassiru, na wala msifanye ugumu. Wabashiru, na toeni bishara njema, wapeni watu bishara njema, mkifanya hivi mnapata pepo. Wala tunafiru, na wala msiwakimbize watu. Wala tunafiru, wala msiwakimbize watu. Muttafaqun alayhi. Hadithi Anas ibn Malik ibn an-Nadhri al-Khazraj al-Ansari rahmatullah radiyallahu ta'ala anhu, ambayo ni hadithi muttafaqun alayhi, ameitaja Imam al-Bukhari na Muslim. Yaamuru an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anaamrisha Mtume sallama bitakhfifi wat-taysir ala an-nas, kuwakhafifishia na kuwafanyia wepesi watu, wa adamu at-ta'sir alayhim fi jami'i umuri dini wa dunya, na kutoa kuwafanyia ugumu katika jumla ya mambo yote ya dini na ya dunia. Wadhalika fi hududi ma abaha Allah wa shar'a, na hilo ni katika ile mipaka aliyo katika mipaka yale aliyoyahalalisha Allah na kuyawekea sheria. Wayahuthu ala tabshirihim bil khair, na anahimiza Mtume kuwabashiria watu kheri. Wa adamu tanfirihim minhu, na kutokuwakimbiza watu. Usiwakimbize watu katika mambo ya kheri ukawaonyesha kwamba mambo ni magumu. La, wape bishara njema watu, wape bishara njema. Katika faida za hadithi hii, wajibu almu'min an yuhabbiba an-nasa billah wa yuraghibahum fil khair, wajibu wa muumini ni kuwapendezesha watu kwa Allah, unawahamasisha watu wampende Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yuraghibahum, na kuwaraghibisha fil khair, katika mambo ya kheri, unawaraghibisha watu, unawahamasisha, waonyeshe kwamba dini ni kitu chepesi. Allah ameifanya dini kuwa nyepesi, watu wapende zile kheri. Kadhalika katika faida, yambaghi ala dai, inatakiwa kwa mlinganizi ila Allah, anayewalingania watu kwa Allah, an yandhura bihikmati ila kaifiyati tablighi da'wati alislam ila an-nas, atazame hikma ya namna ya kufikisha da'wa kwa watu. Atazame hikma, atumie maneno mazuri, atumie hikma. Watu wazima waambie kwa maneno ya utu uzima, vijana waambie maneno ya sawa yanayoendana na wao, watoto wadogo waambiwe yale yanayo, kila mtu azungumzishwe kwa hali yake na mazingira yake. Atabshiru yuwallidu surura waliqbala walitminana lidai walima ya'ridhuhu ala nnas, kufanya wepesi na kutoa bishara njema kunazalisha furaha na watu kuelekea na kutulizana kwa mlinganizi na kile anachowadhihirishia watu, anachowafundisha watu. Kwa unapotoa bishara njema watu wanafurahia na wanaelekea na wanakubali kile unachokilingania. Kadhalika tabshiru la at-ta'siru yuwallidu an-nufura walidibara watashkiki fi kalami da'i, na kuwafanyia watu ugumu kunazalisha wakimbiza watu.
Na watu kukupa mgongo na kutia shaka katika kile unachokilingania, unawafanyia watu ugumu. Lazima msikiti mzima hapa wote muhifadhi Qur'ani, mfano, si ndio? Pale kuna wazee wana miaka 70 80 hawajui hata alifu, alafu nalazimisha kwamba lazima wahifadhi Qur'an. Kama hutaki kuhifadhi mzee fulani, ondoka, ondoka hapa msikitini sikuone. Wazee wanasema tumepata jembe, tumepata imamu jembe au mwalimu jembe, si mchezo. Au nawaamlisha bwana wazee wote, waumini wote lazima muhudhurie msikitini saa 8 usiku kuhifadhi Qur'an au saa 9. Wewe ndio unataka mabadiliko ya dawa sasa. Umma mzima uhifadhi, wataweza kweli hao wazee? Au vile vile katika kuwafundisha, unawafundisha vitu vigumu katika mambo ya dini. Wazee wanamwaga ute, unawafundisha mambo ya mirathi. Kuanzia kesho tutakuwa na darasa ya kugawa mirathi, tena mambo ya hesabu, lazima wazee mjue hesabu. Kwenye mirathi kuna hesabu za KDS. Wataziweza kweli wazee mambo ya mahesabu? Sasa hii ni kuwakimbiza. Au wakati unaanza kusomesha dai, lazima uanze pia na vitabu vyepesi. Unapoenda sehemu wewe, mfano unakuwa umesoma sawa, una elimu nyingi alhamdulillah, lakini unapoenda kwenye jamii usidhani kwamba eti ile elimu yote utaitua kwa siku moja. Hasa kuna mtu mwingine anatoka hapa anaenda kijijini kwao, anataka aanze na vitabu vikubwa. Sasa waumini, kesho darsa ya lugha, wazee hawaelewi hata kaida. Au mtu anaanza kuwasomesha labda bana, sasa tutaanza na Sahihi Muslim. Sahihi Muslim, wazee hawajui hata wafundishe yale mambo mepesi kwenye dini, wajue udhu, wajue masala ya kujitaharisha, wajue tauhidi, maana aina Allah, yuko wapi Allah, man rabbuka, nani mola wako, wafahamu tauhidur rububia, yale mambo mepesi mepesi ndo wasomeshe, ndio jambo zuri katika dini na katika da'wa. Baadaye wakipanda daraja wakaelewa, tunaanza kuongezea sasa vitu vinavyoendana na uelewa wao. Lazima wape udhuru pasina kufanya mudahana. Mudahana ni ile mtu kuendana na watu na mambo yao. Shekhe bwana, lazima ujichanganye bwana, kwenye mziki na wewe upo, eti tunafanya dawa. Kwenye kahawa na vijiwe vya kahawa na upo unacheza draft. Bwana, unajua hapa hapa nawafanyia dawa hapa kwenye draft. Hiyo sasa, hiyo sio jambo lilokusudiwa na sheria. Wewe kuwa mpole kwao, walinganie katika haki, lakini usifuate mambo yao. Usije ukasema bwana, tuliambiwa tuwe wapole, sasa wakiingia kwenye pombe na wewe umo, nitawalingania huku. Hiyo ni katika mikhalafa, ni katika tamyi', ni mambo ya tamyi'. Tamyi' ni kuendana na watu katika mambo yao vile wanavyotaka, ukaacha baadhi ya mambo, ukatanazal katika haki, ukaendana na wao kama mudahana hivi. Kwenye maulidi na wewe umo, tunawalingania shekhi. Unawalingania nini? Usishiriki katika mambo ya bid'a na mambo ya uzushi ukadai kwamba ndio unafanya taisiri katika dini. Sio taisiri ya namna hiyo. Wallahu a'lam.